Fanya nini hapa?
Najinyonga.
Unajinyonga? Hivyo kaka upo serious kweli? He, we kaka, unafanya nini hapa?
Najinyonga.
Eh, unajinyonga? Hebu shuka kwanza chini. Shuka kwanza chini. Unajinyonga? Unajinyonga kisa nini?
Mapenzi mdogo wangu, maana naona nimeshika kamba nataka nijinyonge.
Mungu wangu, unajinyonga kisa mapenzi kaka yangu.
Kuona ninachekesha hapa?
Sina mtu hapa kusema ukweli. Hivi kaka yangu, Mungu wangu mimi, unajinyonga kisa mapenzi.
Mapenzi yanauma mdogo wangu. Yaani shemeji yako yule alichonifanyia, maamuzi sahihi nimeona ni kujinyonga.
Lakini kaka, mimi nilikuambia siku moja, wewe ukajifanya usikii. Leo amekukuta hapo ndio unajifanya suluhisho pekee ni kuja kujinyonga. Ila kaka jamani, unafuka. Kwanza hebu kwanza, yani unajua kaka wewe unanichekesha. Unajua sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kaka, huu kwanza ni mti gani?
Mdogo wangu, sio mgomba huu.
Ni mgomba ndio, na hiyo kamba uloshika ni ya kamba gani?
Kitenge tu hichi kitenge sijui cha kwako nimekikata.
Siki tena sio kitenge, hiyo ni kamba ya nguo. Tena nguo yenyewe ni zile vile vitambaa vyepesi. Hivi kaka yangu, unataka ujinyonge kwa hiyo kamba? Hebu leta tuone. Hebu ngoja. Hii kaka kamba jamani, ndio unataka ujinyongee? Kamba yenyewe ndogo hivi. Nikifanya tu hivi inakatika.
Unataka kumaanisha nini?
Ninachomaanisha mimi hapa, hii kamba haifai kujinyongea kakaangu. Na huu mti wa mgomba, utakapopanda huko uanze kufanya hizo harakati zako, litakuangukia ile mti ujifia hapa hapa chini. Sasa na akili ndio sasa mimi hapa tu labda nikushauri, tafuta mti ambaye, yani mti ambao ni ule mgumu kama muembe na kamba ambayo ile ngumu.
Mdogo wangu una akili wewe?
Sio kamba kama hizi za nguo na mti wa mgomba. Hivi una akili kweli wewe?
Unajua mimi kabla sijajinyonga nimekaa hapa muda mrefu nikasema kwamba hivi.
Subiri, ngoja kwanza nikakuletea kamba hii.
Subiri kwanza nikwambie, acha ujinga wewe.
Ngoja kwanza. Sasa kaka, mbona unanivuta hivyo nini?
Mimi sina nia ya kujinyonga. Alafu nia nilikuwa nayo mwanzo. Ila nikajua kumbe mna anayenipenda, mpenzi wangu anipendi, ndugu zangu amnipendi.
He.
Mimi nimekaa hapa nikasema kweli kujinyonga ni kazi. Hata atokee mtu yote hata anizuie.
He.
Unafika wewe unaniambia masuala nichukue mti mgumu sijui hii kamba ni ya nguo.
Ah, kaka bwana, mimi nilikuwa nakushauri.
Wewe ndio ushauri unanipa mimi. Yaani kasi tunavyokuhudumia ndio ushauri kuniambia mimi wewe.
Sasa kaka, umesema wewe mwenyewe.
Nimeshinda kuniambia kaka kaa tulia.
Umesema wewe mwenyewe unataka kujinyonga. Sasa mimi nifanye nini? Nikushauri tu uchukue kamba ngumu.
Mfano mimi nikijinyonga sasa nimekufa wewe utafaidika nini?
He, kaka, vya kufaidika ni vingi wewe hujui.
Ehe, vipi?
Kwanza zile mali tulizoachiwa na wazazi wetu.
Hapo kwenye mali hapo nimekumbuka kitu. Cha kwanza shule unaacha. Baada ya hapa kumbe unipendi, utaolewa. Unajua ukishaolewa mimi ile mali hutarudi tena pale, utadili na watoto wako na familia yako.
We,
Mimi nyumba inakuwa ya kwangu.
kaka, tena tusichanganyane, mimi nakwambia wewe tu mwanangu, endelea na hizo shughuli zako, mimi naomba tu niachie. Ile simu yako ya touch ile ile ile. Naomba tu niachie mimi na mali zetu zote, naomba uniandikishe mimi kwa jina langu, niachie mimi. Wewe unataka kufa? Kufa baba, mimi sikuzuii kakaangu.
Simu ya touch, unajua nimenunua shilingi ngapi ile simu?
Mimi hilo sijui, lakini kaka
Wewe unajua huwa hujui. Sasa baada ya hapa mimi na wewe naenda kukutafutia mume uolewe.
he.
Hivi unafikiri kufa ni rahisi?
Lakini kaka bwana, wewe umesema wewe mwenyewe unataka kufa. Sasa mimi nifanyaje? Wewe kufa tu. Sasa kaka, mimi nikushauri tu. Yaani wewe unataka kufa? Hebu leta mimi nikusaidie kujiua vizuri. Ili sasa mimi yani maisha.
Unisaidie, una akili kweli wewe timamu?
Nina akili ndio sasa.
Mimi nitegemea ndugu yangu hapa anayenipenda, kumbe nawe akili huna.
Mimi kaka nakwambiaje? Leta tu mimi nikusaidie kukuua ufe haraka.
Toka. Toka nenda kufanya mambo mengine.
Shi, wewe unataka kufa, nikusaidie mimi ufe haraka.
Akumbe mkubwa mjinga eh?
Wewe sasa wewe kaka unataka kujua kisa wewe mwanamke. Kwanza ukishajua wewe mwanamke mwenyewe anachukuliwa na wewe mwanaume mwingine, maisha yanaendelea. Wewe kufa tutajua mwenyewe.
Mtoto mdogo kaongea point.